Na Samuel Dida, mchezo umemalizika kwa mmepoteza kwa goli 1-0. Shida ilikuwa wapi kwenu?
Nadhani shida imekuwa sehemu ambayo technical watakuwa wameona ni ule umakini wa dakika za mwanzo za mchezo, na hii imekuwa ikitugharimu kidogo. Nadhani huu ni kama mchezo wa pili hivi tunaona dakika za mwanzo za mchezo tension inapotea, lakini lazima ni tuseme kukosekana kwa fullback wawili ambao wamekuwa na pacha nzuri, Adeyum na Juma Nyoso katikati, ni kama imebadilisha kidogo mfumo kwa mwalimu, ikalazimisha baadhi ya watu wacheze kwenye position ambazo mara kadhaa wamekuwa sio wakicheza. Chilo hatujamzoea mara nyingi, kama zaidi ya michezo minne mitano hajacheza eneo hilo. Leo mwalimu kaanza naye. Lakini pia Amos Kadikilo ambaye leo amecheza fullback ya kushoto hajapoteza sana performance, lakini nadhani ingekuwa bora zaidi kama angekuwa juu kama ambavyo imezoeleka. Mashabiki wasikate tamaa, hivi ndivyo mchezo huwa inakuwa. Matokeo huwa tunayapata. Kuna wakati mnapata matokeo ya ushindi, kuna wakati mnapata matokeo ya kupoteza pia, kama ambavyo imekuwa. Lakini tunachoshukuru ni kwamba hatujawa kwenye wakati mgumu zaidi. Sasa tunajipanga kwa ajili ya kuelekea Morogoro kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao naamini pia utakuwa mgumu kwa sababu tunacheza uwanja wa away. Mtibwa nao wana matokeo mazuri, lakini tunaamini tutakwenda kuongeza nguvu. Benchi la ufundi watarekebisha maeneo ambayo yanaonekana yamekuwa na makosa leo. Mchezo unaofuata tutapata matokeo.
Lakini kwa namna ambavyo umeona performance ya timu zote mbili, kwa maana timu yenu GeitaGold na Yanga Sports Club, wewe kitu gani ambacho sasa umekichukua umesema yes, kama sisi GeitaGold tumekichukua hiki tutaondoka nacho na tutaishi nacho kwenye ligi kuu, kwa sababu nyinyi kwenye ligi kuu ni wageni?
Of course unajua ni ile maturity ya wachezaji, ule umakini, kuongezeka kwa umakini kwa mchezaji mmoja mmoja na kutumia nafasi ambazo wanaweza kuzipata kwa wakati huo, kwa sababu nafasi ukiwa unacheza na timu kubwa, ku create chance zaidi ya 3-4 kwa wakati mmoja inaweza kuwa sio rahisi sana, ila ukiipata moja lazima uitumie. Tumeona nafasi ya Eric Yema amekosa zaidi ya nafasi mbili. Set pieces tatu zimetengenezwa pale, zimepigwa pasipokuwa na umakini. Kwa hiyo ni ile maturity, ule utimamu wa kujiamini kwa mchezaji mmoja mmoja, taratibu wanakuwa, taratibu wanaendelea kuimarika. Nadhani watakuwa ni wachezaji wazuri pia, na timu yangu bado ni bora, kwa maana ya kwamba ukiangalia ime level, ime standard, hatujapoteza sana, tupo kwenye wakati mzuri tu.
Umesema timu yako ni bora sana na tumeona performance ambayo wameweza kuionyesha hapa katika mchezo dhidi ya Yanga. Tulikuwa tunatoa nyota ya mchezo siku ya leo, wewe ungempa nani?
Kwa namna ambavyo wamecheza leo, of course Dani alikuwa kwenye wakati mzuri sana. Dan Lianga alikuwa kwenye wakati mzuri, ameweza kutengeneza pressure ya chini. Mpole leo hakuwa kwenye nafasi yake nzuri sana. Kama angekuwa kwenye ubora wake nadhani angekuwa amescore zaidi ya mabao mawili. Lakini yote kwa yote wachezaji wameperform kwa level yao. Wametoa kila walichonacho leo kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya timu. Hiki ambacho kimetolewa ndicho walichokuwa nacho. Hakuna cha ziada ambacho kingetoka nyuma ya migongo yao wakitoe. Walichokitoa wamekitoa. Tumepoteza bao moja, ni sawa, ndio football ilivyo.
Cha kumalizia cha kuambia wana GeitaGold?
Watulie, watulize pressure, wala wasipate mashaka. Vimaneno maneno havina maana sana kwa sasa. Tunaijenga timu, tupo kwenye wakati mzuri, bado hatujashuka. Tupo kwenye nafasi ya 7 bado, kwenye nafasi ya 7 Ya nane.
Ya nane.
Baada ya hii sare tunashuka chini kidogo, bado tupo kwenye top 10. Nafasi yetu tunaamini tutakaa katika wakati mzuri zaidi, tofauti na ilivyo kwa sasa.
Nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Wow.